Kana wapokee neno moja tu kutoka kwa mfalme, lakini yeye anataka watu wajue ya kwamba yupo Mungu, ili wapokee maagizo kutoka kwa Mungu waishie. Ndipo anaagiza wote wafundishwe, wajue Torati, wajue neno la Mungu. Alikaa akafikiria, akasema lazima nimtumikie Mungu katika ufalme wangu. Yawezekana hujafikia hata kuwa mjumbe, lakini hapa yupo mfalme ambaye anasema licha kwamba mimi ni mfalme, natakiwa kupanga watu kwenda jeshini, natakiwa kuhakikisha taifa liko salama, nina mambo mengi ya kuamua, lakini lazima nihakikishe namtumikia Mungu kwa nafasi yangu. Wakati mwingine najihurumia, wakati mwingine nasema niko business, unajua kazi yangu, lakini pale utasimama na Yehoshafati. Yehoshafati atasema mimi nilitumika, licha ya kwamba nilikuwa na mambo mengi, bado nilitumika. Lakini jambo jingine ambalo tunaliona kwa Yehoshafati, jambo la tatu, ni katika mstari wa 4 hii sura ya 17. Biblia inasema lakini alimtafuta Mungu wa baba yake. Kwa hiyo Yehoshafati, sifa nyingine, alimtafuta Mungu. Mstari wa 3:19 anasema walakini ameonekana mema ndani yako, kwa kuwa umeondoa maashera katika nchi, na moyo wako umeukaza kumtafuta Mungu. Hiki ndicho kitu ambacho nakiona cha pekee na ambacho mimi kama mimi naweza kujifunza kwa Yehoshafati. Licha ya kwamba alikuwa anajua ya kwamba ana majeshi, licha ya kwamba alijua ana uwezo, licha ya kwamba alijua amezungukwa na dhahabu na ng'ombe na kila kitu alichotaka kama mfalme, lakini Biblia inasema alikuwa na kitu cha pekee. Hapa Mungu anamsifia ya kwamba kwa kuwa umeondoa, walakini ameonekana mema ndani yako na moyo wako umeukaza kumtafuta Mungu. Hiki ndicho kitu ambacho najifunza kwa Yehoshafati. Yeye licha kwamba alikuwa biza, licha ya kwamba alikuwa mfalme, licha ya kwamba alikuwa na mamlaka, licha ya kwamba alikuwa na walinzi, lakini Biblia inasema alikaza kumtafuta Mungu. Alikaza kumtafuta Mungu. Alikaza kumtafuta Mungu. Nami nikuulize, umekazana kutafuta nini maisha? Umekazana kutafuta nini maisha? Inawezekana umekazana kuhakikisha unasoma sana. Inawezekana umekazana kutafuta unapata cheo. Inawezekana umekazana kuhakikisha kwamba biashara inakuwa, wala sio dhambi. Lakini sifa ambayo inaonekana kwa Yehoshafati mfalme, yeye Biblia inasema alichokazana kukifanya ni kumtafuta Bwana. Ni kumtafuta Bwana. Na hii ndiyo sifa ambayo mtu yeyote anaweza akaiiga. Ndiyo sifa ya kuwa mfalme, siwezi kuiiga kwa sababu mimi si mfalme. Sifa ya kuwa mwana wa mfalme siwezi kwa sababu mimi wazazi wangu hawakuwa mfalme. Na Biblia inakuagiza ya kwamba mtu wa Mungu, utafuteni uso wa Bwana, tafuteni kukaa katika uso wake, tafuteni katika kukaa uweponi mwake. Lakini sifa mojawapo ambayo tunaweza tukajifunza kama kanisa kupitia huyu mtu wa Mungu Yehoshafati ni kwamba alimtafuta Mungu.